Aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, "Nikaribieni mimi." Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, "Mwageni maji mapipa 4." Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, oh, oh. Oh, Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu,